Tumsifu Yesu Kristu. Kimsingi tarehe hii imeadhimishwa tarehe 6 Januari kwa mahesabu ya siku 12 timilifu tangu fumbo la Noeli. Ndugu zangu, mafumbo ya Epifania ni mafumbo ya Mungu kujidhihirisha kwetu, mafumbo ya Mungu kujitangaza kwetu, na deni la sisi kumtambua Mungu anayejifunua kwetu. Ukitoa mafumbo ya leo ya Epifania, Kristo amejidhihirisha kwa watu wake wana wa Israeli kadiri ya mafumbo ya mafunuo ya maandiko matakatifu, na tulivyosikia pia utambuzi ambao umefanyika na hawa wageni, wanasema mfalme wa Israeli yuko wapi? Ndio maana Herode alipata fadhaa pamoja na, kwa lugha siku hizi tungesema pamoja na chawa wake, alipata fadhaa pia baada ya kusikia kuna mfalme amezaliwa kwa katikati yetu. Mfalme huyu wa Israeli anayetangaza kuwa mfalme wa haki na amani ni mfalme ambaye amekuja kugusa watu wa rika zote. Ndiyo maana fumbo la kujifunua kwake, ukitoa nimesema mafumbo ya leo, anaanza kulifanya kwa watu wa hali ya chini kabisa, vibarua wa kawaida kabisa, wale wachungaji. Ndio wanakuwa watu wa kwanza kupewa stahiki ya kumuona. Wao ni wana wa Israeli, wao ni wana wa Ibrahimu. Na Mungu huyu anajifunua kwa hao wana wa Israeli, hilo taifa teule ambao pengine kwao muda wa kusali ulikuwa ni mdogo sana. Pengine muda wa kushika kanuni na sheria za dini ulikuwa ni mdogo sana. Mawazo yao yalikuwa nafikiri kufanya kibarua cha siku na kupata mlo wa siku. Ndio wanapewa zawadi ya kwanza ya Mungu kujifunua kwao. Kundi la pili Mungu analojifunua kwao linakuwa ni manabii, watu wanaomtumikia Mungu kwa uaminifu. Nao pia Mungu anajifunua kwao Maria na Yosefu wanapomtolea mtoto Yesu hekaluni. Kundi la tatu, ukitoa watu ambao walikwenda katika mafumbo ya ubatizo wa Bwana kumsujudia, kundi la tatu wanakuwa walimu wa imani ambao waliwafundisha watu wengine dini. Ndiyo katika mafumbo ya mtoto Yesu kukutwa hekaluni. Nao pia Mungu alijifunua kwao na kuambia 1, 2, 3, sababu yake ni 1, 2, 3. Kundi linalofuata ambalo Mungu alijifunua kwao na kugusa maisha yao na kuwaambia sababu ya uwepo wake hapa duniani ni watu wafanyakazi katika jamii, watu wenye ajira rasmi katika jamii, watu wenye wajibu rasmi katika jamii. Ndio kwenye mafumbo ya ubatizo wa Bwana tutakaoenda kushangilia kesho kadiri ya ratiba ya mwaka ya kalenda liturujia ya mwaka huu. Ndio pale tunasikia maaskari walihoji, sisi tufanye nini? Watu wa ushuru wakahoji, sisi tufanye nini? Waliongea kupitia kwa Yohane Mbatizaji, na katika mafumbo yale ya ubatizo ndiyo Mungu anakuja kubatizwa na anafunuliwa mbele yao kwa sauti ya Mungu, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Tunaona mafumbo ya makundi ya wana wa Israeli ambao Mungu anajifunua kwao, anagusa maisha yao, nao wanapaswa kubaki na furaha baada ya kumfahamu Mungu ni nani, anataka nini katika maisha yao. Kundi la mwisho ambalo Mungu anajifunua kwao katika nadharia ya kawaida, katika nadharia ya amani, ni wana wa Israeli ambao wapo katika mashangilio ya furaha. Kwa lugha ya sasa tungesema ni wana wa Israeli ambao walikuwa wanakula bata batani, alivyojifunua kwao siku ya harusi ya Kana. Ndio watu wote wakashangaa jinsi alivyowatendea wema na fadhili kuu siku ya harusi ya Kana. Sina hakika sana kama zile siku 7 za harusi kadiri ya desturi kulikuwa na madhehebu ya pekee ya kumshukuru Mungu kwa alichowakirimia katika jamii. Mungu anakuwa katikati yao, na katikati ya kilele cha sherehe ambayo ilikuwa inakwenda kudorora, ambayo ilikuwa inakwenda kuharibika, Mungu anaibua tena upya furaha katikati yao kwa mafumbo ya harusi ya Kana. Mwisho kabisa, Mungu huyu anakwenda kujifunua kwa maaskari.
Ufunuo wa kwanza kwa maaskari inakuwa pale katika bustani ya Getsemani, ambapo wao wanakwenda kumtafuta Bwana wetu Yesu Kristo. Na wanapofika wana kila kitu cha kumtafuta mtu. Wana mienge, yani wana mwanga na wana silaha za kujilinda katika namna bora kabisa ya kutafuta. Lakini hawamfahamu, lakini hawampati. Katika dhihirisho kwamba nguvu na vipawa vyao ama na nguvu zao walizokuja nazo si nguvu hasa za kumfahamu yeye ni nani. Ndio anawauliza, badala ya wao kumuuliza wewe ndiye, yeye anawauliza wao, mnamtafuta nani? Anasema Yesu Mnazareti. Lugha ambayo Mungu anaitumia kwa Musa, sema mimi ni niko ambaye niko, mimi ndio anaitumia kwa wale maskari, anawaambia ni mimi. Anapowaambia ni mimi, ule utukufu wao na silaha zao na mianga yao hafifu inakuwa si kitu. Wote wanarudi kinyume nyume, wanaanguka chini. Mungu anajifunua kwa hao maskari. Na Mungu anajifunua kwa maaskari kwa fumbo la yule askari ambaye anautoboa ubavu wake mwisho kabisa. Askari aliyefunzwa na kufunzwa vizuri, aliyefuzu mafunzo yote ya uaskari, mwenye weledi mkubwa sana wa kupambana na adui. Anapothubutu kutumia weledi wake, Mungu anafungua macho yake. Anasema hakika yake huyu ni mwana wa Mungu. Tangazo la malaika, mwana wa Mungu amezaliwa katikati ya wanadamu, sivyo ndugu zanguni? Wachungaji wanakwenda. Tangazo la malaika katika mafumbo yale ya Noeli tuliyoshangilia sasa hivi, mfalme huyu ni kuleta amani duniani. Ndio wale wazee wanaosubiri hekaluni kwa muda mrefu wakiteseka mioyoni mwao, wanapomuona wanasema, "Ee Mungu, asante. Sasa nina amani moyoni mwangu, nijalie nife vema." Ndio huyu askari ambaye amezoea kupigana vita siku zote, wakati wote, maisha yake yeye ni vita tu. Na yeye pia anasema hakika yake huyu ni mwana wa Mungu. Ndugu zangu, anayekuja kukiri huyu ni mwana wa Mungu si taifa la Mungu, si katikati ya Waisraeli, si katikati ya uzao wa Ibrahimu, bali ni mgeni, askari wa Kirumi. Naporudi leo pia tunaambiwa wanaomfunua kwamba huyu ni nani, si katikati ya wana wa Israeli, si katikati ya uzao wa Ibrahimu, ni wageni kutoka mashariki. Tumekuja kumtafuta mfalme wa Israeli, mtoto aliyezaliwa katika hii nchi ya Israeli. Mamajusi tunaotafakari leo katika mafumbo haya ya Epifania wanatukumbusha sasa na kuturudisha nadharia ya kututoa katika utoto wa Bwana wetu Yesu Kristu na kutufunulia ukuu wa ufalme wake Bwana wetu Yesu Kristu. Tafakari ndogo tu ya kawaida. Akija rais kutoka nchi fulani ametembelea Tanzania, anafikia wapi? Anakuja Mabwepande? Anakwenda Ikulu, sivyo? Sababu ndio mwenye hadhi ya kumpokea yeye, mwenye hadhi anayekuja, sivyo jamani? Sahawa walikuwa ni watu wenye nguvu ya utawala hawa watatu, na ndiyo maana safari yao walioongozwa na nyota inakuja moja kwa moja, inapopotea wanakwenda mahali stahiki kwa mfalme wa taifa la Israeli, kwa Herode. Na Herode anawapatia mapokezi ya stahiki ya hadhi yao, lakini wanamwambia mwisho wa safari yetu sio kwako. Mwisho wa safari yetu ni kwa mfalme aliyekuwa mfalme kuliko sisi na kuliko wewe. Yuko wapi? Kwa hivyo safari yao yote waliofunga ni kwenda kwa aliye mfalme mkuu zaidi yao. Sasa niulize tena swali lingine. Hivi hapa anapokuja mheshimiwa fulani, rais au waziri mkuu wa nchi fulani, akifika kwa rais wa nchi yetu anamsujudia? Zawadi anampatia, sivyo? Lakini anamsujudia? Hapana. Hatuambiwi pia mamajusi kama waliofika kwa Herode walimsujudia. Hatuambiwi.
Walifika pale, walipewa reception iliyostahili, mapokezi yaliyostahili, na baadaye wakaeleza shida yao na wakaeleza kilele cha safari yao. Ndiyo wana wa Israeli, taifa teule la Mungu, wanawasaidia wageni kuweza kumfikia mfalme wao. Nini maana yake? Ni udhihirisho wa kuvunja sasa utengano. Yeye aliyezaliwa si mfalme tu wa uzao wa Ibrahimu, ni mfalme wa watu. Ndiyo maana wafalme wa mataifa mengine katika namna ya ishara ya bara la Afrika, bara la Asia na bara la Ulaya wanafunga safari kwenda kumsujudia huyo mfalme mkuu wa wafalme wote. Ndiyo tafsiri yake ya ishara ya kawaida. Na wanapofika ndio wanatoa hiyo heshima ya pekee anayostahili kupewa Mungu peke yake. Kwenye kisa cha Samueli na Sauli, wakati wana wa Israeli wanataka kupewa mfalme, Samueli alikuwa anakataa, anasema, Mungu, wewe ndiye mfalme wa watu hawa, kwa nini tena kutafuta mfalme mwingine kama mataifa mengine? Mungu anamwambia, si wametaka, watafutie mfalme. Mimi najua ndiyo mfalme wao, lakini wao wametaka mtu mwingine awe mfalme kwao, basi mtafute mfalme mwingine. Ndio wanakwenda wanamnyanyua Sauli, anapakwa mafuta, anakuwa mfalme. Lakini Nabii Samueli anafundisha na anafunua wazi kabisa, mfalme wa watu hawa si huyu mwanadamu, bali ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na leo ndio udhihirisho wa fumbo lile la Samueli katika nadharia ya maisha yetu ya sasa ya kila siku. Basi fumbo la nyota ya mashariki, mwanga mkuu utokao mashariki, ndio ambao nimependa kutafakari kati yangu mimi na wewe katika mafunuo ya siku ya leo. Tumemtambulishwa Yesu katika mafumbo ya Noeli. Wengi ambao tumefuata asili yake mafumbo ya Noeli ni marejeleo ya nguvu ya Mungu katika maandiko matakatifu anayofananishwa na jua la haki, si ndio jamani? Mwanga wa kweli. Tunakiri katika imani ni Mungu kutoka kwa Mungu, mwanga kutoka kwa usiku ukiwa unaondoka, asubuhi ikiwa inafika, jua linachomoza, si ndio? Jua linachomoza kutoka wapi? Magharibi au mashariki? Ndio mamajusi wanasema tumeiona nyota kutoka mashariki, na sisi mioyo yetu inatukaraisha, tunahangaika kuitafuta ili tupate furaha kamili ya hiyo nyota kutoka mashariki. Nyota kutoka mashariki ni ishara ya chipuko la siku mpya. Mimi nimetoka kwetu asubuhi, kulikuwa na giza bado. Karibu na karibia hapa kulikuwa na mwanga. Kulipokuwa na mwanga, hali ilikuwa tofauti. Mwanga unapochomoza, ndege waliokuwa katika miti wanaanza kuimba sauti nzuri za kufurahia utukufu wa Mungu, sivyo jamani? Mwanga unapochomoza, hata wanyama wa kondeni ndipo wanaamka na kuanza kwenda kutafuta malisho. Mwanga unapochomoza, ndipo hata wadudu waliokuwa katika mashimo yao ama katika viota vyao ama sehemu fulani wanapojificha wakati usiku wa giza, ndipo pia wanapotoka na kushangilia utukufu wa Mungu. Mwanga unapochomoza, ndio mwanadamu pia anapata stahiki ya kuona amani na kutoka nje na kuanza kuwa hai kwa kufanya shughuli zake za kawaida za kila siku katika amani na utulivu. Sababu katika giza wengi wanafanya kazi, lakini si katika amani na utulivu. Leo ni Epifania. Leo ni chipuko la fumbo la siku mpya. Leo ni chipuko la mwanzo mpya wa maisha yetu sisi waamini wa Katoliki kwa namna ya pekee. Kesho kutwa tunaanza kipindi kipya cha mwanga. Tunaanza kuvaa mavazi ya kijani. Fumbo la Nuhu, chipuko jipya, nguvu ya matumaini. Baada ya mafumbo haya ya Noeli, Mungu kujionyesha kwako wewe. Mwaka mpya wa kalenda ya kiliturujia unapoanza, je, unaungana na ndege wanaofurahia mwanga mpya unaotoka mbele yao? Unaungana na wadudu, unaungana na wanyama, unaungana na wanadamu wanaofanya kazi katika haki na amani, au bado unabaki wa baridi?
Una amani ndani mwako tunapoenda kuanza fumbo la kumtangaza Mungu aliyezaliwa katikati yetu? Nimeanza mwanzoni. Mungu huyu anajifunua kwa watu wa namna zote, wanaofanya shughuli zote, na wote wanapomuona wanabaki na furaha ndani ya mioyo yao. Na wale waliokuwa hawaendi sawa sawa wanaambiwa fanyeni hivi, nao pia wanabaki na furaha ndani ya mioyo yao. Kwa mwanzo kabisa wa mwaka Januari, Mungu alikujalia kufanya mambo mengi kwa mwaka wa 2022. Mwaka huu unaanza na Mungu ameshajifunua mbele yako. Je, una mipango gani ya kufanya ili mwisho wa mwaka huu ubaki na furaha ndani mwako? Kwa sababu katika maisha yako kila mara utakutana na Mungu aliyezaliwa katikati yako. Je, una nia gani njema ya uthubutu wa utendaji wako ambao katika wajibu wako utakuwa sababu ya amani na furaha kwa watu unaokutana nao na unaowahudumia, ili wao pia wadhihirishe kwa kusema, hata kama ni wageni, hakika yake huyu ni mwana wa Mungu? Je, unaweza kusimama mbele na kujitapa na kusema mimi ndiye mwana wa Mungu, na wale walio waovu wanaokujia kwa lengo la kukujeruhi, kukuangamiza, kukuletea simanzi, wakarudishwa nyuma, wakaanguka chini? Una hiyo nguvu? Unayo hiyo nguvu? Paswa kuwa nayo. Paswa kuwa nayo kwa sababu Mungu yupo katikati yako. Wajibu wa kutumia hii ya nguvu ya Mungu katikati yetu na namna bora ya kuneemeka na neema za Mungu katikati yetu ni uthubutu wangu mimi mwenyewe, niamue katika akili na utashi kuishi yale ambaye Mungu aliye katikati yangu ananituma kuishi, kutangaza Ukristo wangu. Nguvu yake ipo mara zote tunapohitaji kuzipata. Ipo kwa namna pekee katika mafumbo ya sakramenti. Namna gani wajitajirisha na neema za Mungu aliye katikati yetu katika mafumbo ya sakramenti, katika mafumbo ya mafundisho yake, na katika mafumbo ya makasisi wanaotuletea habari njema za kutuimarisha kiroho. Tukiwa tayari kiakili, tukiwa tayari kimoyo katika utashi, tutaweza kumdhihirisha Mungu wetu katikati ya wenzetu, nasi tukapata furaha na amani ndani mwetu, nao pia wakapata furaha na amani ndani mwao. Kwa huyu Mungu na Mungu tu, tuombe neema yake tuweze kumrudishia sifa na utukufu sasa na hata milele. Tusimame tukiri imani yetu.